Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, Mange Kimambi anakwambia hivi, sasa mmemkorofisha. Yaani Mange Kimambi anakwambia sasa mmemkorofisha. Yaani ataanika vitu vingi kadha wa kadha ambavyo hamtoweza kuamini. Ataanika vitu vingi kadha wa kadha ambavyo hamtaweza kuamini. Sasa unaambiwa kwamba kupitia zile video ambazo zimeweza kupostiwa za Diamond Platnumz, Abdu Kiba, yani mdogo wake Alikiba, Ommy Dimpoz, Jux, Mbosso na mastaa wengine walipokuwa wakicheza na kuenjoy. Lakini pia ile video ya Abdu Kiba akiwa anaenda au ameenda amefika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, akiwa yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akawa anafurahi kwelikweli, anamkumbatia, anamfanya nini, alafu akasema sisi ni familia bwana. Sisi we are family. Sisi ni familia, na hivyo vitu vyote ambavyo vinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii huko tunavyolaluana na nini, anasema ni just tu kutafuta attention kwenye muziki, lakini sisi ni familia. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na story mpya kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, lakini hapa amemlenga sana Zuchu, ambapo anasema kwamba Zuchu kachafua hali ya hewa vibaya mno, na anakuambia kwamba Zuchu nikukute kwenye app nikiamka. Jamani, kuna bonge la story. Mnaona hizo video za kina Diamond Platnumz nimeposti hapo wakiwa wanacheza na kuenjoy wimbo wa Alikiba. Hapo ilikuwa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kilichotokea behind the scene ni shocking, kinashtua. Anasema kwamba mtaacha midomo wazi nawaambia. Jamani, umbea wa leo haubebeki, ni mzito mpaka mzito tena. Ila Chuchu inabidi uanze, yani maanake anamaanisha Zuchu sasa. Ila Zuchu inabidi uanze kujielewa mdogo wangu, wacha kung'ang'ania usipopendwa. Jamani, leo wamechafua hali ya hewa wengi mno. Sijui huu umbea naanzia wapi na malizia wapi. Ila acha niwaambie, anasema kwamba hivi mnaotamani Zuchu, kwamba ila acha niwaambie hivi mnaomtamani Zuchu sababu ya kutoka na Diamond Platnumz, naomba muache kuanzia leo. Zuchu ni wa kuonea huruma. Anasema tutakutana kwenye app. Jamani, leo kama huna app jitundike. Anasema naingia kulala nikiamka tu. Anasema kwamba ndashuka gazeti moja zito. So anasema kwamba nyuma pazia Diamond Platnumz inawezekana alikuwa anatoka na mwanamke mwingine. Anasema wengi wamechafua hali ya hewa Zuchu mpaka anamuonea huruma. Yakaja akasema dada Mange, ukiamuka ukinikuta kwenye app na kunywa utanikuta kwenye app na kunywa juice. Yakaja akasema wanawake sijui wametoroga nani jamani. Huyu Diamond Platnumz kila anapofanya interview anasema yupo single, lakini mfano kama Zuchu amekuwa aking'ang'anizi kweli kweli, sijui kwa nini ashtuki. Yaani kila interview atakayofanya Diamond Platnumz lazima akanwe kuwa hayupo kwenye mahusiano. Anasema kwamba anamuonea huruma sana huyu binti. Yakaja akasema kwamba wewe unashauri afanyeje? Si mnasema wanaume ni wale wale, sasa afanye nini? Kila mtu anavumilia anapopamudu. Anasema kwamba popote changamoto zipo. Anaweza akatoka kwa Diamond Platnumz akaenda kwa mtu mwingine, lakini bado pia akakuta mambo ni yale yale. Yakaja akasema kwamba unamuoneaje huruma binadamu mwenye moyo wake? Anasema wewe acha unafiki. Yakaja akasema eti jamani, unamuonea huruma mtu hata hakujui. Yakaja akasema si ndo hapo sasa watu bwana, kwa sababu kwamba hata mimi nilikuaga na mwanaume wa hivyo, ananikataa mbele za watu, nikaja nikagundua hakuna mapenzi, ni kama mimi ndo nilikuwa na force. Nilipojua hivyo niliamua kukaa mita 100. Yakaja akasema kwamba mimi mwenyewe kwamba wewe mwenyewe ukitakiwa na Diamond Platnumz utakataa. Yakaja akasema kwamba suni utasikia naye atakuwa mchawi kama Hamisa Mobetto. Alikuwa aking'ang'anizi kweli kweli kwa Diamond Platnumz ila alimwacha.
Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu usikute huyu mwenyewe kuna sehemu kanasa na basha wake na mademu karibia 10. Anasema kwamba na kaa ukijua sisi wanaume hatuwezi kuwa na demu mmoja hata kama tumeoa tunahakikisha lazima wanapatikana wa pembeni. Na ndio maana ukaambiwa mwanaume ugali, kwamba mwanaume ugali, mwanamke ni mboga, na unadhani utakuwa umenielewa. Akaja akasema kwamba wewe unanijua mimi, alafu mbona kama unashoboka sana mtoto wa kiume. Akaja akasema jionee huruma mwenyewe, maana mpaka unazeeka utokaa utoke na simba, na ndo hivyo ushaanza kuzeeka sasa miaka 50 nao bye. Kwa sababu kwamba huwezi jua labda wanakulana kama washikaji tu. Anasema kwamba na sio mahusiano. Kwamba bwana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz huenda wanatoka tu kama washikaji, wanakulana kama washikaji lakini sio mahusiano. Mwingine akiwa akaja akasema kwamba sikujui ila wewe unamwonea huruma na haumjui kama kuna kwamba na hajui kama kuna kiumbe kama wewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hata hao mnaowapenda ndio sisi ambao tuna kwamba hata hao mnao wa pembeni ndio sisi ambao tuna wanaume zetu pia wapo, usijidanganye kama wa pembeni ni wako. Jamani, sio maana gani? Akaja akasema Zuchu ni diva aliyechangamka, kwa kung'ang'ania ni hajambo. Yani manake Diva the Boss naye ameshindwa kuchomoka kwa mganga. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni diva aliyechangamka, wote wanang'ang'ania kwelikweli, ni kama ruba wanang'ang'ania kwelikweli, hawataki kutoka sehemu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.